Tumefungwa magoli kiurahisi. Nadhani mwalimu Patrick Mwangata ameona na atafanyia kazi makosa hayo. Nadhani tumwachie mwalimu muda wa kutosha kufanya marekebisho. Bado tuna vijana wengi wadogo wanastahili wapate uzoefu wa
Mchezo namba 20 umekamilika huku Simba akiibuka bingwa, akiibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Niko na mashabiki hapa, mmoja wapo ni huyu bwana, tunazungumza naye ili kupata hisia zake kuelekea kuhusiana na matokeo ya mchezo huu. Kwanza, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Matokeo umeyapokeaje? Sasa hivi mnaongoza, tayari mna pointi 6.
Ndio.
Ni pointi nyingi nafikiri hamjapoteza mchezo wote mpaka hivi sasa na mko katika mbio za kutetea tena ubingwa wenu. Unafikiri sasa kwa namna ambavyo mnaelekea ubingwa uko njiani sasa kuelekea tena Msimbazi?
Ubingwa kwa sasa hivi ni mapema kwa sababu ligi ni ngumu sana, ila nashukuru leo tumepambana, tumeweza kupata pointi 3. Mechi ilikuwa ngumu, Mtibwa amepambana, kadhalika Simba amepambana, lakini nashukuru Mungu tumepata pointi 3.
Simba walikuwa na maumivu makubwa sana hasa kutoka katika michuano ya kimataifa. Pengine sasa kwa matokeo haya ambayo wameendelea kuyapata katika ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, unafikiri anaanza kuwapoza nyinyi kama mashabiki?
Ni kweli yameanza kutupoza machungu kwa sababu tunatetea ubingwa wetu sasa hivi, nguvu zote naelekeza kwenye ligi kuu ili tuweze kupata nafasi kushiriki mwakani tena kimataifa.
Kesho Yanga anacheza na pengine anacheza na Zesco sasa ni tunasema ni pacha wenu.
Ndio.
Mmejipangaje sasa kuelekea katika mchezo huu ambao Yanga kesho atakuwa akicheza?
Kesho ni mechi ya kimataifa dhidi ya Yanga na Zesco ya Zambia. Tuko pamoja bega kwa bega na Yanga, tunaombea waweze kushinda ili mwakani tutamsupport Yanga ili alinde nafasi 4 za Tanzania ili mwakani tushiriki michuano ya kimataifa.
Utamsupport nani? Au sio? Basi sawa, huyo ni shabiki akiwa alikuwa akitoa hisia zake, lakini pia tutazungumza na mashabiki wengine ili kupata nao wamechukuliaje matokeo ya mchezo huu hapa.